Bwana, stori ambazo zina trend sana kitaani na stori ambazo zipo sana katika mitandao ya kijamii, tunaona wazi kabisa ni stori hizi za Juma Jux kufanya ufunguzi mkubwa kwelikweli wa headquarter ya store zake zote za African Boy. Bwana, tunakumbuka wazi kabisa kwamba siku ya jana ndio siku rasmi kabisa ambayo Juma Jux na management yake nzima umeitumia kwamba kuzindua ama kuanzisha kabisa headquarter hiyo mpya kabisa ya African Boy. Bwana, kuna habari nzito ilikuwa imetufikia hapa studio ikionyesha wazi kabisa kwamba mkurugenzi wa record label ya Konde Gang Worldwide, namzungumzia hapa mtu mzima Rajabu Mkali ama Tembo ama Harmonize, ameweza kufunguka mazito kwelikweli kuhusu uzinduzi wa jana wa Juma Jux katika mitaa ile ya Mbezi Beach. Tukumbuke kwamba Juma Jux na Harmonize hawapo karibu kivile, lakini ni washikaji. Lakini tuna wazi kabisa kwamba Juma Jux siku ya jana amefanya uzinduzi wake, na pia vile vile Harmonize ameweza kutoa maneno mazito kwelikweli kuhusu uzinduzi ambao jana Juma Jux ameweza kufanya siku ile katika mitaa ile ya Mbezi Beach. Nikukumbushe tu kwamba siku ya jana ndiyo siku rasmi kabisa ambayo Juma Jux alizindua headquarter ya maduka yake yote ama store zake zote za African Boy, kuanzia kiatu, kuanzia soksi mpaka kofia. Na pia nikukumbushe tu na wazi kwamba Juma Jux anauza kiatu, anauza soksi, anauza mpaka nguo za ndani za watoto wa kiume wote na lika lote. Tukumbuke kwamba hilo ni swala ambalo liko wazi kabisa kwa upande ule wa African Boy na lebo ile nzima ya African Boy. Sasa tuna wazi kabisa kwamba jana ndio ulikuwa uzinduzi wa headquarter hiyo ya African Boy, lakini tuna wazi kabisa kwamba watu wengi mashuhuri, watu wengi maarufu walikuwa katika siku ya jana kusupport na kile kitu ambacho kifanya Jux katika mitaa ile ya Mbezi Beach na kuonyesha wazi kabisa wanamshika mkono ndugu yao ama mshika mkono kijana mwenzao katika safari hii ya kimaendeleo na muziki na burudani kwa ujumla. Tukumbuke kwamba Juma Jux alianzisha lebo hii ama alianzisha swala hili la African Boy miaka 7 nyuma katika uzinduzi wake huu wa African Boy. Na nikwambie tu nikiwazi kwamba alianzisha na t-shirt 20 tu. Yaani hizo ndio t-shirt ambazo alianza nazo katika uzinduzi wake huu wa African Boy mpaka hivi leo amekuwa ni mfanyabiashara mkubwa kwelikweli na mwenye maduka makubwa matatu katika uzinduzi wake huu wa African Boy. Kuweke wazi nikwambie kwamba African Boy ana duka Indanda na Kenya na Kariakoo pale Changanyikeni. Tunaona wazi kabisa maduka hayo matatu yamekuwa ni maduka makubwa. Hivyo basi siku ya jana amepata ufunguzi wa headquarter ya maduka yake yote hayo makubwa matatu katika mitaa ile ya Mbezi Beach. Sasa bwana, nikwambie tu wazi kwamba msanii yule wa record label ya Konde Gang, namzungumzia hapa mtu mzima Harmonize, ameweza kufunga mambo makubwa na mambo mazito kweli kuhusu msanii huyu African Boy ama Juma Jux. Na nikwambie tu kwamba ukiangalia hiyo picha kwa makini utagundua kwamba siku ya jana kulikuwa na watu wengi na watu mashuhuri kama kina Ommy Dimpoz, wakina Country Boy, wakina Kamikaze na wengine kibao, kina Mario, wakina Shishi, wakina Stukizi na watu kibao mashuhuri katika Bongo Dar es Salaam Tanzania. Sasa tukiangalia kwa makini utagundua kwamba wasanii wakubwa barani Tanzania, yanazungumzia hapa Alikiba, Diamondplatnumz na mtu mzima Konde Boy hawaja kuwepo katika uzinduzi ule wa African Boy katika uzinduzi wake ule wa headquarter. Lakini tunaona wazi kabisa kwamba pongezi zimekuwa ni nyingi kwa upande wake wa African Boy, na pia vile vile tunaona wazi kabisa kwamba salamu zimekuwa zikifika kwa upande ule wa African Boy kutoka upande ule wa Konde Gang. Sasa siku ya leo Harmonize ameanza kuandika salamu nzito kwelikweli, na ni salamu ambazo zimeenda moja kwa moja kwa African Boy ama Juma Jux katika uzinduzi wake siku ile ya jana. Nitaenda kukusomea maneno ambayo ameweza kuandika Harmonize siku ya leo na kile kitu ambacho ameweza kukiongea siku ya leo katika Insta Story Live siku ya leo katika upande ule wa Instagram. Harmonize alikuwa akiruka Insta Live na kusema kwamba congratulations my brother Juma Jux, safari moja uanzishe safari nyingine, na kila hatua Mungu atakujalia katika kazi zako ya mikono yako. Bwana, huo ni maneno ambayo ameweza kuongea siku ya leo kijana huyu ama record label, mkurugenzi wa record label ile ya Konde Gang, namzungumzia hapa mtu mzima Rajabu Mkali ama Harmonize. Inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize amemtakia kila la heri na kila mafanikio mema kwa upande ule wa Juma Jux ama upande ule wa African Boy na timu nzima yake yote ya African Boy kuanzisha hichi kitu ambacho amekianzisha siku ya jana na kile kitu ambacho amekianzisha miaka 7 nyuma huko. Nazungumzia hapa African Boy t-shirt na African Boy mavazi yote kuanzia kiatu mpaka kofia. Hii ni ishara mojawapo ya wazi kabisa kwamba Harmonize anasupport kile kitu ambacho anafanya wasanii wenzake tofauti tofauti, na anasupport kile kitu ambacho watu wengine wanakifanya katika tasnia hii ya muziki na swala hili nzima la vijana wa Bongo Tanzania. Nazungumzia vijana wote wa Tanzania, basi Harmonize amekuwa akisapoti kile kitu ambacho anakifanya kwa upande mzuri kwa jamii nzima ya Tanzania. Hii inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize ana chuki na mtu yoyote na yuko peace kwa vijana wenzake ambao wanazunguka katika nchi hii Tanzania. Lakini ukiangalia kwa makini utagundua kwamba hatujaona comment yoyote ama hatujaona neno lolote kutoka kwa Alikiba, wala hatujaona neno lolote kutoka kwa mtu mzima hapa Diamondplatnumz. Tusubiri tuone, je, labda atadondosha kitu chochote ama ataongea chochote kuhusu uzinduzi huu African Boy headquarter pale Mbezi Beach. Na nikwambie tu kwamba siku ya jana ndio amepata udhamini ule wa Coca, udhamini wa Coca katika kampuni yake hiyo ama katika uzinduzi wake huo wa African Boy. Bwana, mambo ni moto kweli kweli kwa upande ule wa Juma Jux. Inaonyesha wazi kabisa kwamba safari moja huonyesha safari nyingine, safari ya muziki imeleta safari nyingine, na safari nyingine imeleta safari nyingine. Inazungumzia hapa safari ya muziki imeleta safari mavazi, mavazi imeleta mpaka biashara, biashara imeleta mpaka kujiona na watu wengi na kuwa celebrity mkubwa katika nchi ya Tanzania, Bongo Dar es Salaam Tanzania. Bwana, inaonyesha wazi kabisa kwamba ukijituma na ukifanya jitihada nyingi kweli kweli kwa kile kitu ambacho unakifanya, basi mafanikio kwako yatakuwa ni kitu rahisi sana, na mafanikio kwako yatakuwa ni kama ganda la ndizi, unasimama tu unateleza, yani ni kama hivyo. Lakini inaonyesha wazi kabisa kwamba simamia kwenye kile kitu ambacho unakisimamia na kile kisimamia kile kusimamia na kile kitu ambacho unakiamini. Hii ni ishara mojawapo ya kwamba Juma Jux ameshaweka wazi na kusema kwamba ameajiri vijana wengi sana sana katika upande huu wa Kariakoo na katika upande ule wa Kenya na upande ule wa Indanda, na pia vile vile anatoa ajira nyingi nyingi kwa vijana, na anaonyesha wazi kabisa anasapoti serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuzingatia analipa kodi kwa kila duka ambalo lipo katika nchi ya Tanzania, basi atalipa kodi kulingana na sheria na taratibu za nchi hii ya Tanzania katika ulipaji ule wa kodi. Hii ni ishara moja hapo ya kwamba Juma Jux anaenda sahihi kabisa na serikali hii Tanzania inataka, na kila kitu ambacho kinafanya serikali hii ya Tanzania kiende kuwa mwanzo mwisho katika mpango mzuri. Bwana, mambo ni moto kwelikweli kwa upande ule wa Harmonize. Tukumbuke kwamba Harmonize sasa hivi amekuwa ni bora kwelikweli katika mambo haya ya muziki, na pia vile amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanakalisha muziki wetu wa Bongo Flava katika level zile za kimataifa. Ukizungumza swala hili la Bongo Flava, basi amekuwa ni mmoja kati ya wasanii hatari kwelikweli katika muziki huu wa Bongo Flava. Lakini pia tunaona wazi kabisa kwamba kuna baadhi ya watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini jana Harmonize hakutokea katika uzinduzi ule ama katika tafrija ile fupi katika upande ule wa Mbezi Beach, ukizingatia kwamba Juma Jux alitoa mwaliko kwa upande mzima wa Konde Gang, lakini hakuna hata mmoja aliweza kufika katika uzinduzi huo. Ukiangalia upande ule wa WCB utaweza kugundua kwamba kuna ndani mule kuna Estukizi ameweza kuwakilisha timu nzima ya WCB akiwa kama producer wa timu nzima ya WCB, lakini kwa upande ule wa Konde Gang hakuna hata mtu mmoja ambaye ameweza kuwakilisha ama kutoa ishara kwamba timu nzima ya Konde Gang wapo katika uzinduzi ule wa Juma Jux wa African Boy. Lakini unaona wazi kabisa upande wa WCB yupo pa mtu mzima hapa Estukizi akiwa kama ni producer namba moja katika upande ule wa WCB, lakini kwa upande ule wa African Boy, wa upande ule wa Sole, wa upande ule wa Konde Gang hamna mtu, lakini kwa upande ule wa King Kiba hakuna pia mtu. Ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako swala hili, tuambie wewe kwa upande wako unaonaje ni sahihi kwa Harmonize kumpa shout out Juma Jux, na pia vile vile
Hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tuonana. Peace, bye bye.